Mwemba, lakini maarufu kama DC Mwijaku. Leo mimi nimeingia kwenye historia ya nchi hii, katika watu wa kwanza kuingia kwenye historia ya nchi hii, na mimi leo nimeingia. Nimekuwa miongoni mwa watu waliotumia treni hii ya mwendo kasi kutoka Dar es Salaam kuja hapa Dodoma. Tumeondoka pale saa 12 kamili mpaka tumefika Dodoma hapa. Mimi nimeenjoy vitu kadhaa, ukiacha umaridadi wa rubani wetu, sijui nahodha, lakini pia namna lifestyle ya kwenye treni kwenye ruti ndefu ina raha yake kidogo. Viewership nimeifahamu Dodoma sasa kinagaubaga, kwa sababu tukopita kwenye mapoli tulikuwa tunaona makazi ya watu, unaona makazi ya wadudu vichuguu, ina entertain zaidi. Kwa hiyo nimeshukuru, lakini nishukuru serikali ya awamu ya sita kupitia Daktari Rais Samia Suluhu Hassan. Kila mtu anajua mradi huu uliasisiwa na hayati Dr. John Pombe Magufuli, lakini mama aliuchukua ukiwa katika 31%. Manake 60% na ushee amezifanya mama Daktari Samia Suluhu Hassan. Leo tuna enjoy matunda ya kazi yake kubwa aliyoifanya. Tuseme asante kwa Daktari Rais Samia Suluhu Hassan. Alichokifanya ni tija kwa taifa hili. Tunasema uzalendo unaanza kwa vitendo. Hivi ndio vitendo. Kwa sisi ambao tunapata bahati waandishi tumesafiri nje ya nchi, kule wenzetu wanaziita metro. Mimi nimeenda Qatar, nimeenda Paris, nimepanda metro zao. Hazina tofauti na hizi. Tena sisi za kwetu tamu hizi, mtu haruhusiwi kusimama huko. Unakaa. Wenzetu kule unasimama, huku unakaa level city, huku unakaa unaangalia kideo. Na kwenye kideo una enjoy, unaangalia Royal Tour. Kwa hiyo unakuwa entertained na Royal Tour huku ukiwa entertained na real life kwenye dirisha ukiangalia. Tumekatiza Kilosa, tumekatiza katikati hapa Buhungwa, sijui wapi, mnapajua wenyewe wakazi wa Dodoma. Kuna vichaka tumekutana navyo. Alafu ni wapeni good news, hii ni surprise. Tumekutana na tunnel. Unaingia, kuna muda treni inapita chini ya mlima. Hakuna mtu ana experience hiyo. Umeexperience kwenye mataifa ya watu, lakini sasa hivi ipo hapa. Mlima umepasuliwa katikati, unapita, unaona matatu pembeni yanawaka. Unaingia kwenye mlima unatoka, unaingia kwenye mlima unatoka. Utapata wapi hizi raha? Tuiunge mkono serikali ya awamu ya sita. Mama ameupiga mwingi kikweli. Lakini nitoe heshima yangu kwa wasimamizi, management. Nimependa walivyoanza na kasi ya usimamizi. Yaani mule ndani ukichafua, ukiangusha chai inakuja kufutwa haraka. Sasa sisi wa Tanzania tuache ujuaji. Kuna watu wanabeba viroba, wasibebe viroba. Kuna watu wanakuja na peni wanaanza kuandika andika. Hatutaki. Sio mtu anakuja na peni unaweka sigma, nilikaa hapa MC mweusi. Tuache tukitunze. Najua tulivyokuwa na roho za kutaka kujulikana nilikaa siti namba fulani. Basi mtu atakaa atakuja na peni yake maka peni aandike. Hapana. Viti kama vya ndege, ukipress vinalala, ukipress vinainuka. Kuna muda mhudumu anakuja anakuuliza, ndugu yangu kaka au dada, unakunywa chai gani? Ya moto ya baridi? Mimi nilikuwa sijui kama kuna kahawa ya baridi. Ndio kwa mara ya kwanza nimejua iko kahawa ya baridi na iko kahawa ya moto. Humu mambo ya SGR haya. Ndugu zangu waandishi, sina la kuongea zaidi. Nimehemewa na furaha. Leo nimekuja kwa ndugu zangu Wagogo. Na hii kuja kwa mwendo kasi inanipa nguvu na inanipa sababu sasa nioe Mgogo. Kwa sababu naweza kuja hapa kwa wakati wowote na nikaondoka kwa wakati wowote. Nikitoka kazini nachukua chombo cha saa 1, nimekuja hapa. Asubuhi nachukua chombo na kwenda kazini. Nitashindwa kuoa Mgogo? Nipokeeni Wagogo. Ndugu yenu nimefika kwa kipenzi cha Watanzania. Call me DC Mwijaku. Hala!